Ukitazama dunia inavyoenda, ukitazama changamoto wanazozipitia watu. Sisi tukiwa Yemen, mmoja wa walimu wetu alipatwa na tukio zito sana, tukio zito sana, mtu mzima, doktor. Tunajua wenzetu, baba anakaa ndani ghorofa ya pili, anakaa mtoto wake na ana watoto, sawa eh? Wengine na wajukuu wake wako humo humo. Wametoka wameenda kwenye harusi, wamepanda kwenye Alphard, imejaa watu, familia, watu 10, 13. Wameenda kwenye harusi vizuri. Harusi imeisha saa 4 sijui saa 5 usiku, wamerudi katika sherehe, wanapiga simu, wanampigia mzee wao simu, ndo tunarudi baba, tunarudi. Haya, inshallah. Njiani wamekuja wamekutanisha na gari nyingine, hakupona mtu, wote wamekufa. Anaambiwa hilo tukio, anaenda hakuna aliyepona. Watu wanaenda wanazika, siku ya pili wanamaliza kuzika, anasema bado nasikia sauti zao ziko masikioni. Anasema anaingia jikoni, anafungua baadhi ya maeneo, anakuta mikate ile watoto wamekula walibakisha kabla hawajaondoka asubuhi. Anasema naona vipande vya mikate wameviacha, kila kitu anakiona. Kwa hiyo usijisahau, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hii aliyokupa, watoto wako wako hai, wana afya timamu, muombe Mwenyezi Mungu asiwaondolee hiyo neema, wala asikuondolee wewe hiyo neema. Na ni dua. Wala yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachobadili kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni dua tu. Sasa ukiwa unadumu katika haya, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ni jambo kubwa sana. Unawapa hifadhi familia yako, unawapa hifadhi mwili wako, unawapa hifadhi biashara zako, kila eneo lako unalipa hifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulinda, neema yako inaendelea. Lakini watu wengi hatutaki kuomba dua, tunasubiri tuharibikiwe, ukamtafute shekhe, ukamtafute mtu akufanyie ruqya, na sio ruqya siku hizi, rukia lile. Ukienda wewe nifanyie ruqya na yeye anakurukia, unapewa milioni, unapewa.